Mpenzi mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yetu kwa wakati huu ambapo tunakuletea taarifa kuhusu Wizara ya Afya kutangaza orodha ya wale ambao wamepata ajira kwenye sekta ya afya, kwa maana ya wale wataalamu wa afya ambao wamepata ajira kwenye sekta ya afya na katika vituo ama taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya. Hii ni siku chache tu baada ya tangazo la ajira tena la wale waliopata ajira kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kutoka, na kwa hivi leo sasa tuna taarifa ya orodha ya wale waliopata ajira kwa taasisi ama vituo ambavyo viko chini ya Wizara ya Afya, kwa maana ya kwa mfano kama ni hospitali, ni kuanzia hospitali ya rufaa ya mkoa kwenda juu ya kanda na za taifa. Lakini pia kuna vituo vingine na taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Afya, baadhi ya watumishi wamepangwa maeneo hayo. Karibu fuatana nami mpaka mwisho ili uweze kujua kilichojiri kwenye mchakato huu na wale ambao wamepata ajira kupata hili tangazo unafanya namna gani. Kabla tuendelee, mtazamaji wa PDK Generation, na kuomba kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, tafadhali fanya hivyo. Hii channel imejikita kwenye masuala ya afya, kwa hivyo iwe ni ajira, iwe ni magonjwa na vitu vya namna hiyo, iwe masuala ya dawa, namna ya kutumia, yote hayo tunashughulika nayo ndani ya channel hii ya PDK Generation. Kwa hivyo subscribe tafadhali, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi kwenye channel yetu ya PDK Generation. Pia unaweza kulike na ukiwa na dukuduku lolote comment chini hapo, just comment below, lakini share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze pia kupata hizi taarifa. Naam, ajira hizi ni kwa waombaji wa ajira za kada ya afya zilizotangazwa kwenye tovuti ya wizara ambayo ni ajira.moh.go.tz mwezi Aprili mwaka wa 2022. Waliopata ajira hizi wanapaswa kuzingatia yafuatayo. Kwa hiyo mambo yafuatayo kwa wale ambao majina yao yako kwenye orodha ambayo tutakwenda kuiona muda si mrefu, wanatakiwa kuzingatia yafuatayo. Jambo kubwa la kuzingatia ni kuripoti katika ukumbi wa Chuo cha Uuguzi na Ukunga Mirembe, Dodoma ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya tangazo hili. Ukumbi huu wa Chuo cha Ukunga, Chuo cha Uuguzi na Ukunga Mirembe uko ndani ya jiji la Dodoma, pale pale kwenye jiji la Dodoma. Ukifika ukiuliza kama umefikia stendi 88 au umefika katikati ya mji kabisa, ni karibu zaidi. Kwa hiyo ukifika 88 unakuja mjini, alafu baada ya kufika mjini kilomita chache tu unafika kwenye huu ukumbi ambao uko kwenye Chuo cha Uuguzi na Ukunga Mirembe. Kwa hiyo wote ambao wamepata ajira kwenye chini ya wizara hii ya afya watatakiwa kuripoti pale kwa ajili ya kupewa maelekezo na barua na mambo mengine kadha wa kadha kabla ya kwenda kwenye vituo ambavyo wamepangwa. Kwa hiyo wanatakiwa kuripoti pale Dodoma ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya tangazo hili. Lakini pia wale waliopata ajira hizi wanataarifiwa kufika na cheti halisi na nakala mbili kwa kila cheti ambacho kilitumika wakati wa kuomba ajira. Na wale walioomba ajira hizi wanakumbuka vyeti ambavyo vilitumika ni kama vile cheti cha kuzaliwa, kuna vyeti vya kumaliza shule kwa maana ya O level, advance, and then kuna chuo, and then baada ya chuo inategemea na ngazi kwa sababu kuna hadi ma specialist. Kwa hiyo kama ni chuo, kama umeomba kwa ngazi ya labda daktari bingwa, maana yake utahitaji cheti cha kumaliza chuo degree ya kwanza pamoja na hiyo degree ya pili. Kwa hiyo vile vyote ambavyo vilitumika kwenye kuomba ajira hizi vyote inatakiwa waliopata ajira wakaripoti navyo pamoja na nakala mbili kwa kila cheti ambacho kilitumika wakati wa kuomba. Kwa hiyo mtazamaji wa PDK Generation, ni muhimu kuripoti na vyeti hivyo pale Dodoma kwenye chuo cha Mirembe. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, nakukumbusha kufanya hivyo, lakini pia ukiwa na dukuduku lolote tuandikie kwenye sehemu ya comment hapo chini, na tafadhali sana share ujumbe huu na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata taarifa hizi. Linki ya tangazo hili na orodha ya wote waliopata ajira hizi iko sehemu ya description ya video hii. Kwa chini hapo kuna sehemu imeandikwa description. Ukienda hapo utapata linki ya moja kwa moja ya kupata tangazo hili pamoja na orodha nzima ya wote waliopata ajira hizi na vituo mbalimbali ambavyo wamepangwa. Lakini kwa wewe ambaye uko sharp kwenye kuandika, unaweza ukaiandika hii link kwenye sehemu ya browser ya either simu ama kompyuta yako ambayo unaitumia, na ukaklik hapo, itakupeleka moja kwa moja kwenye tangazo hili pamoja na orodha ya wote waliopata ajira chini ya Wizara ya Afya. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka wakati mwingine, alamsiki.